Katika vyombo vya habari mbalimbali duniani, katika magazeti, katika majarida mbalimbali, yamekuwa yakizungumzia hasara na matatizo makubwa yanayowakumba vijana wengi kuanzia miaka 16 kuendelea juu hadi kufikia miaka 50 huko. Ni watu ambao wanasumbuliwa sana na tatizo la nguvu za kiume. Sasa leo katika pitapita zangu nimepita nikakutana na moja kati ya makala ambayo imeweza kuandikwa na daktari mmoja anayefahamika kama Sosi katika mtandao wa Twitter. Anyway, nikapita nikaifuatilia vizuri sana, nikakuta ameandika faida za punyeto kwa afya ya binadamu. Sasa lakini pia nimeisoma vizuri makala hiyo, nikakumbuka Mheshimiwa Rais Kikwete alishawahi kusema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako, pia jifunze sana kusoma. Ukisoma ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana kufuatilia jambo na kusoma, utafahamu mambo mengi sana. Kitu kilichopo kwa sasa ni kwamba upigaji punyeto ni moja kati ya kitu ambacho kinapingwa vikali sana na jamii na inaonekana ni kama ukosefu wa maadili kwa binadamu. Ili kufanya watu waache kufanya tendo hili, kuna watu wanaoleta hoja kadhaa kwa tendo hili lina madhara kwa yeyote yule anayefanya bila ya kufanya utafiti wowote ule. Anyway, ambapo kuna propaganda nyingi sana ambazo hazijawahi kukubalika na wanasayansi kuwa kupiga punyeto kutakufanya uwe punguani, ambapo wengine wanasema kwamba utamea nywele katika mikono yako, na pia kuna propaganda nyingi sana kuwa ukitimia miaka fulani utaishiwa nguvu za kufanya tendo la ndoa. Wanasayansi wanaona hiyo ni porojo tu, na wao hawakubaliani kabisa na masuala kama hayo. Anyway, utanifuatilia hadi mwisho, nitakupa hizi faida ambazo nimezisoma katika hiyo makala. Zeni wewe kama wewe ambaye kila siku unafahamu ili tendo likoje, utaniandikia nini hasara ambazo unazifahamu kwa upigaji wa punyeto. Anyway, leo wacha tuangalie hizi faida ambazo yeye ameweza kuziainisha na ameweka kama umuhimu wa kupiga punyeto. Kupiga punyeto kunaongeza nguvu mwilini. Imethibitishwa kuwa kupiga punyeto mtu wakati anaposhusha ama kutoa homoni ijulikanayo kama cortisol, wakati inapotolewa kwa kiwango kidogo, hupatia mwili nguvu za kujikinga dhidi ya magonjwa. Kupiga punyeto huondoa mgando ama cramps kwa wanawake. Imebainishwa kuwa badala ya wanawake kujichoma na maji ya moto wakati wameshikwa na cramps, ni vyema na ni rahisi sana kwa mmoja kupiga punyeto, kwani inarahisisha kusimamisha mgando huo. Lakini pia faida nyingine anasema kupiga punyeto kuna kinga kushikwa na kansa ya kibofu, yani prostate cancer. Imebainishwa kuwa kupiga punyeto kunasaidia kuondoa na kusafisha sumu ama toxins zinazopatikana katika njia ya mkojo ambazo humfanya mtu kushikwa na magonjwa kama ya kansa. Wanasayansi wanadai kuwa kupiga punyeto mara tatu kwa wiki kunapunguza uwezekano kwa binadamu kushikwa na ugonjwa huu wakati ametimia umri wa miaka 40. Lakini pia kupiga punyeto kunakupa manufaa ya kufurahia ngono. Punyeto humfanya mtu kujielewa mwenyewe pale ambapo anafahamu vyema patampa furaha. Lakini pia aliweza kuendelea kwa kuandika makala yake kwamba kupiga punyeto kunasaidia wewe kupata usingizi. Punyeto hupunguza kasi ya msukumo wa damu na pia kuna homoni inayojulikana kama endorphins. Homoni hii ni maalum kwa ajili ya kumpa mtu utulivu na pia huondoa stresi kabisa katika mwili wa binadamu. Na pia ni moja kati ya homoni ambayo inampatia mtu hisia nzuri sana, hisia za kipekee ambazo kamwe hajawahi kuzi experience. Punyeto pia husaidia kuondoa magonjwa ya njia ya mkojo, yani urinary tract infection. Inajulikana kuwa punyeto husaidia kuondoa bakteria katika mlango wa uzazi wa mwanamke, yani cervix. Punyeto inafaa zaidi haswa kwa wale wanaokumbwa na ugonjwa wa njia za mkojo. Baraza la Maaskofu wa Kiroma walithibitisha kwamba masturbation is neither sinful nor can harm part of your body, na wakachapisha kupitia jarida la A Forum Guide to Sexual Problems la mwaka 1978, na hivyo kuwahamasisha vijana wapige punyeto kuepusha madhara katika kipindi cha foolish age, yani kipindi cha balehe. Sasa hiyo ni moja kati ya makala ya kipekee ambayo hata mimi ilinipa maswali mengi sana, kwa sababu toka kipindi ambacho nakuwa nilikuwa naambiwa kupiga punyeto kuna madhara, kupiga punyeto ni hatari kwa afya ya binadamu, hasa kwa upande wa mwanaume. Baadhi ya madhara ambayo binafsi yangu nilikuwa nikiyasoma na kuyapitia ni kwamba wengi wanasema madhara ya upigaji punyeto, unalegeza mishipa ya uume, hatimaye baada ya muda kadhaa unajikuta unashindwa kufanya performance nzuri kwa mwenza wako. Lakini moja kati ya sababu nyingine walikuwa wanasema ile nguvu ambayo unatumia wewe katika kujichua, kwa asilimia kubwa sana unaforce hisia ziende katika kitu ambacho sio kitu rasmi kutumika katika sehemu ambayo unaweza ukajichua. Kwa hiyo hasara zimekuwa ni nyingi nyingi, na huyu leo ameandika faida, nikasema anyway sawa, nimeona faida hii ameweza kuziandika yeye kama yeye kutokana na tafiti mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya yeye. Nikasema hemu acha ni share na wewe katika kitu ambacho ameweza kiandika, katika faida ambazo ameweza kuziorodhesha. Nini maoni yako wewe? Wewe unazijua hasara ngapi, ili na wengine waweze kuelimika. Hemu wacha tujadili kwa pamoja hapa kupitia comment, utuambie nini hasara za upigaji punyeto, nini faida ambazo wewe unazifahamu za upigaji punyeto, punyeto unaizungumziaje wewe kama wewe? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali nzuri ambazo zitakufunza, zitakuelimisha, zitakufungulia kurasa ya dunia ya pili, ungana nasi hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. Enjoy.